Ni agronomist Daniel Spoliko Wanyama, and this is my colleagues. This is my colleague, this is my colleague. Sisi wote ni wa Avocado Society of Kenya, but mimi ni private, natoka Isinya Avocado Nurseries. Jinsi ambavyo ulielezwa ni kwamba hii hasa avocado farming iko na market, na kuwa na market ni kwamba wakulima wetu wanaweza pata pesa mzuri compared to ile cash crop yenye huwa wanapanda. In Western Region tumezoea mahindi na maharagwe na miwa. Tunapata kwamba eka moja mkulima anapata shilingi 100,000 to 200,000 kila mwaka after harvesting mahindi. Lakini hii avocado tunaambiwa kilo moja inatoa shilingi 120. So ukifanya kwa eka moja unaweza pata between 800 shillings to 1.8 million shillings. That's why we came up with the Avocado Society of Kenya. Tukasema leo lazima tukuje Western Region, we want to give back to our people na pia tuwa encourage, tuwaeleze jinsi ambavyo Murang'a wanaendelea na sisi pia tuendelee hivyo. So ukiangalia hii avocado hapa haiko ready bado, haiko ready na imeproduce. Hii ni first harvest yake. Hii mti moja inaweza produce from 150 to matunda 1,000 depending with the age. Na hii avocado huwa iendi juu kama ile local yenye tunakuanga nayo nyumbani. Tukiachilia iende juu, tunaona kwamba tutakuwa na challenge mingi. Challenge kama ya kuharvest, challenge kwamba si ni export quality. Mti ikiwa juu sana na alafu matunda ianguke, sitapata damage. Hiyo inaingia kwa reject. That's why we always maintain it kwa height yenye at least hata ukituma mtoto kwenda kuchuna anaweza chuna. Na kama mti imeenda juu kidogo sana, tunatumia vitu zinaitwa pole pickers ku pick. Okay? Na jinsi ya kupanda ni kwamba kuna wale wakulima wadogo wadogo, kwa sababu kuinua hii mchanga pia unapata is costly. Lakini wale wakulima wadogo wadogo, jinsi ambavyo tumewafunza kule kwa mafundisho ni kwamba tumewaambia wana raise kitu inaitwa mound ku make sure that hii muti haiaffectiwi na kitu inaitwa root rot. As much as it needs water, it does not need too much water. That's why unaona tunainua hivi ndio tupande ikiwa juu. Na pia tunaweza inua hivi, lakini tukuje tupate kuna muti bado inapata root rot. That's why nilisema tutumie hii miti, na tukipinduka hivi kidogo, hii mti hapa hii tunaona imeaffectiwa na root rot. So kuna mtu atakuja kujiuliza, na kwa nini ilipata root rot hapo na tumeinua, mbona hizi zingine hazijapata? Ndio tunakuja tunaona hiyo mti ni kama ilipitiwa na kitu inaitwa J root. So wakati mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, ikaanza kucoil vizuri, ikafungafunga hiyo mizizi yake, mizizi haipumui. Na mizizi isipopumua tunafanya aje? Ndio tunakuja tunawaambia immediately ukishapanda miti yako unaifanyia drenching na fungicide. Na fungicide zenye unaweza tumia ni kama gani?
Agrifos, kuna fungicide mingi, but tuna prefer phosphonites kwa hiyo root rot. Phosphonite itakuwa systemic, ina flow through the system ya mti ndani, so itaua pathogen zenye zinafanya mti inaoza na inakauka from the roots. So hiyo inakuwa Avocado Society inakuguide on where to fetch that na jinsi utatumia. So hiyo ni one of them, na kuna Copas pia zina deal na magonjwa hizo kama anthracnose na Cercospora. Ile unaona matunda inakaa ni kama inaiva, ina patch, alafu inaanguka. Hiyo ni shida nyingine. It means unafaa kuadjust a lot, but ndo adjust, mkulima wa kawaida lazima consult, na sisi tuko hapa ndo tupeane hiyo consultation. Unatuuliza, nimeona hivi kwa shamba yangu, nifanye nini? Usikimbie agrovet kama hujui unaendea nini. Uliza kwanza, sisi tutajua shida ni gani, alafu turekebishe. Hapo iko sawa?
Sawa sawa. Alafu saa pia tumefundisha wakulima kwamba they need to do their soil analysis ndio wasaidie tutaweka fertilizer gani, either boron, zinc, potassium ama ni nini. Na kitu yenye tumediscover in Bungoma County, watu wengi wamekuwa na changamoto, hakuna mahali pa kufanya soil analysis jinsi ambavyo wanasema. So kama sisi kama maagronomist Tunakutuma kwa agricultural offices hizi zako. Tafadhali enda angalia hii mambo ya soil analysis, ndio hao wakulima wajue wanaweza enda kufanyia wapi soil analysis, ndio tukikuja next time kila mtu anatuambia, mheshimiwa aliangalia hii mambo yetu na tumeona KALRO wanafanya hii kazi, Ministry of Agriculture wanafanya hii kazi, kuliko wao kuchukua hapa mchanga iende Nairobi na alafu iende ipimiwe kule ni mbali na alafu irudi. Sio mheshimiwa atakuwa amefanya kitu mzuri ama mnaona aje?
Yeah.
Si ndio? So hiyo inakuanga very important, and I gave them the example kwamba siwezi kuwa niko na njaa, mnakuja mnanipata sijakula siku 3, na alafu mnanichukua mnanipeleka hospitali, mnaenda kunidunga mashindano, hamtakuwa mnanisaidia. Chenye nafaa mnisaidie ni chakula, mnipe nikule niamke. Na mwe, si ndio?
Mm.
Nina swali ili kabla tujatoka hapa. Mimi naitwa Cheshari Kimtai, natoka Mlimani Kapsokwony. Na matunda yangu nilipokuambia hapo awali kwamba yalikuwa, lakini kidogo kiasi hiki kimepita, yakawa meusi, mengine yakawa red, then they aborted, they fell down like that. So kitu gani ambacho kinafanya kusababisha jambo hilo?
Okay.
I nearly gave up. What the hell am I doing?
Good question, good question.
Yeah.
The CEO alihold mkutano pale Sarit Center. Na kitu ambacho tulilearn hata sisi agronomist hatukukuwa tunajua ni kitu inaitwa timing ya application ya foliar fertilizers zetu. Umekuja umeambiwa eka boron na zinc wakati wa flowering period. Na unakuja unajiuliza hii boron na zinc inasaidia kazi gani kwa avocado? Inasaidia maua isianguke na ina increase namba ya maua kwa muti. Lakini wewe kama mkulima umeongoja isha flower hivi ndio unakuja unaweka, utasaidia sasa ita increase nini? Si au utakuwa umeisaidia?
Mm.
So immediately the tree is forming kitu inaitwa cauliflowers. That is the time you are introducing boron, zinc and copper. Sawa sawa.
Mm.
Ile ugonjwa yenye inaanzia pale unapata hapa kamekauka kamekuwa yellow, inaitwa stem end rot.
Stem rot.
So hiyo stem end rot inamaanisha wakati hii nini tu vile tulisema inakuanga weak, kabaridi kakikuja kakifanya hivi, insulin zinakuwa weak. So at the end of the day itaanza kuoza hapa na alafu inaanguka. Na pia tunakuambia kwamba that is not the only factor. Factor ingine yenye inaweza fanya hii miti iangushe ni kwamba hii mti inaweza beba matunda 200.
Mm.
Lakini kumusala kwasitule kama matunda chielefu chibili sitaangusha.
Yeah.
So factor ya kwanza ni hiyo application ya boron na zinc na copper at a cauliflower stage.
Mm.
Factor ya pili ni kwamba hii mti inaweza zaa matunda mingi, so inajiprepare, inajitolea zingine manage kubeba matunda yenye Mungu amekuhesabia leo uta harvest matunda 300. Sawa sawa. Factor ingine ni kwamba ni maji. Either you are giving too much water or you are giving too little. So that is water stress. Can you add something?
Okay, things are 3 months to and after. The moment unaona tu floral pads, they are almost like developing. You are supposed to do your zinc boron hapo na calcium, huh? So that by the time inakuja high peak ya the floral pads zinaanza kuwa kubwa ama kuwa mingi, by then dawa iko kwa system, nutrients iko kwa system. So chenye utakuwa unashuhudia ni itakuwa ni mambo, kama ni mambo ya maji, kama ni infestation ya ugonjwa, for example defoliation ya majani kama inacausiwa na yellow termites, ambayo not yellow termites but the pasha mite, sorry. Nimezoea ile ya yellow termites because it's also so prone kwa kahawa. So the pasha mites pia yenye mnaona hii ambayo tutaizungumzia. So make sure umeweka hiyo the zinc, boron and calcium, those trace elements of the micro, you apply them prior to. Usingoje unakuja kuweka hiyo wakati, haitakusaidia. Ni kama tu pia umengoja mgonjwa amezuia, ugonjwa imekuwa mingi, umeweka kile kitu kinachostahili. Na ndio ukiona matunda inaanguka hata usikuwe na wasiwasi, kwa sababu unajua chenye kinafanya inaanguka kwamba ni jambo la kawaida, kwa sababu nimefanya all it takes for the trees to be, for the fruit to be on the trees. Ni kweli. Sasa kama yote iko hivyo, utapata matunda yako iko sawa, na kwa quality pia utapata quality nzuri. Si ni kweli?
Ni miezi ngapi tunaweka boron, mwezi ngapi, because they grow almost the same time.
Yes, sir. We always have different climatic conditions. Like where we were yesterday at my farm there in Kiungani, Ni kwamba miti zilikuwa zimefruit peke yake na hakuna zile zenye zinafanya flowering. Flowering huku kwetu tunaona kuna hii iko na hii na kuna hii ingine inatoa hii wakati.
Inaendelea.
So unaona hii inatoa na hii inatoa.
Eh.
So immediately cauliflowers ndio cauliflowers inakaanga kitu kama hii. Si ndio Desa? Cauliflowers inakaa kama hii. So ni different type. During flower formation, fruit formation na pia wakati imekuwa kubwa. And another thing, sir, what we are doing, as much as we are encouraging our farmers to plant avocado, pia tunawafunza jinsi ya kutumia biological control na pia tunawafunza jinsi ya kutumia organic products, kwa sababu hii avocado haifai tutumie zile product zenye hazihitajiki nje ya nchi. So unajua hizi vitu za madawa za kausha zimebaniwa kule Europe.
Mm.
Europe they are dealing with only organics. That's why unaona kwa hii shamba tuko na vitu kama hizi traps za kutrap wadudu. That's why unaona pia zile insecticides zenye tunatumia ni zile organic. Na pia ukiangalia hizi matawi hapa, can check, sir. Ziko na kitu inaitwa pasha mites. So I want my colleague here to talk about
Yeah. I want people, this one is an issue. You can highlight this. I think talk about pasture mite.
highlight that one.
Because people have not, what we have an outbreak of this pest.
Mhm.
It's a pest you cannot see it, but you can explain. It's countrywide.
Kuwa na lens.
Mm.
Haikuwa imekuja Kenya, imekuja tu mwaka huu ndio imekuwa mingi zaidi.
Mhm.
Na hapa watu hawajui kama tuko nayo. So explain what is pasture mite and what we are doing to control.
So touch on this, hii pasha mite ni mdudu ilitoka South America, alafu ikakuja pale Nakuru na ikaspread Kenya yote. So at first ku identify, unaangalia chini ya matawi. Unaona ukiangalia hivi matawi ni safi, haina shida. Ukigeuza chini unaona webbing ama silvery. Hiyo inamaanisha kuna colonies. Unaweza pass. So muangalie.
Watu waangalie.
So ukigeuza matawi yako uone iko hivi, unajua ni pasha mite.
That's an infection.
Na tunaicontrol namna gani? Ukishaiona hivi tunaicontrol before ifike above threshold level. So hiyo ndio wakati tunapiga dawa, na tusipige zile kemikali ambazo zimebaniwa. So hapo ndio unauliza mkulima atajua aje? Sisi kama Avocado Society tunapeana hiyo free consultation. Unapiga simu tu na tukielewa tutakuelekeza jinsi utafanya.
Alafu tupige wiki 2 tupige tena. The goal si kumaliza zote, because if we have to eliminate a pest fully, tutatumia ile chemical hatari kabisa. Ina keep them kwa level ambayo bado tutapata production yetu bila kutumia chemicals mbaya. So hiyo ni kitu ingine ya muhimu.
About maua na matunda kuanguka, hiyo ni ingine iko kila shamba. Unajua sisi ni watu wa ground. Unaingia shamba, kwanza unaona matunda unafurahi. Ukigoja wiki 2-3 unazipata chini zote. Ni kwa nini? Watu tunapewa mbolea but hatujafunzwa kubalance mbolea. Wakati unapigilia a specific element, for example nitrogen, upige mingi, hizi zingine hazitakuwa utilizable by the plant. Utapata smooth na quality. Hizo ni elements zingine tutatumia. Kama hii matunda tukipima the fat content, dry matter, tutahitaji kuinduce potassium. Lakini sasa mtu ajui atashinda akiweka nitrogen, nitrogen. So ile matunda itakuwa na maji maji, na hiyo haileti ile quality inatakikana kule nje. Na sisi tunafanya commercial farming, agribusiness, tunataka pesa. So wakati unauliza haukai kama haujielewi. Ukiuliza ni vizuri, ndio uelekezwe tupate matunda mzuri, ndio akinunua aseme tena nataka ya Bungoma, si ndio?
Kweli.
Alafu chemical usitumie vibaya.
Mimi naomba kujua.
Miti zinahitaji kitu inaitwa pruning, na pruning inafaa uanze as early as 6 months. Wakati umechukua seedling yako imeanza kutoa, kuna ile inakuanga main stem. Sawa sawa. So ikifika miezi 6 unaikata. Reason ya kukata nini? Reason ya kukata ni ku make sure that tuko na canopies mingi. The more canopies we have, the more fruits we have. But ukiachilia mti yako itoke iende straight, kazi yake ni kwenda kutafuta juu Jua kule juu na inaacha kuform the branches. Na pia we always encourage farmers kwamba after every harvest you make sure that you prune your trees, unafanyia tipping, unatoa dead stems, unatoa intercepting stems na unatoa stems zenye ziko na magonjwa.